Mpya haujaguswaguswa sana ama maombi yamesaidia leo Prince Dube mwana mfalme hatimaye hat-trick ya kwanza. Hivi tunavyozungumza mzunguko wa pili umeshaanza. Ligi safari imekuwa ngumu sana. Haijapatikana hat-trick ndio kwanza ya leo. Tuanzie kwenye maombi, tuanzie kwenye uwanja.
Lakini mimi ninachoamini labda niseme kipo tofauti. Sitogusia swala la uwanja wala upande wa maombi. Tunafahamu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Yawezekana ndio ulikuwa wakati sahihi kwake yeye kurudi kwenye piki yake, lakini mchezaji yoyote mzuri anahitaji kuboost confidence yake kwenye position anayocheza kwa kuregister kitu ambacho kinampa credit kwenye nafasi anacheza. Angekuwa anacheza eneo la center half, tungesema akiondoka na clean sheet ndani ya pitch kita register confidence yake na ataanza kujijenga upya. Lakini kwa sababu anacheza eneo la attacking na ni mshambuliaji ambaye alisha prove siku za nyuma ule ubora wake na uhodari wake wa kuzifumania nyavu, na ameenda kwenye timu ambayo inakesha kutengeneza nafasi kwenye kila mechi, wana uwezo wa kutengeneza nafasi 3, 4 mpaka 5. Alikuwa anahitajika kupata magoli na ghafla magoli kwake alipotea tokea mechi ya kwanza ya ligi, kile kitu ambacho kilikuwa kinamnyima uhuru na kinamfanya azidi kudorora na confidence yake ilikuwa inaondoka siku hadi siku. Lakini baada ya kufunga goli muhimu sana kwenye uwanja wa TP Mazembe pale nchini Lubumbashi, Kongo, ilikuwa ni kama starting point kwa Prince Mpumelelo Dube. Ni goli ambalo kwa namna moja au nyingine wapo ambao wanaweza kwa walilibeza, lakini ni goli ambalo lilibeba maana kubwa sana kwenye miguu ya Prince Mpumelelo Dube. Kwa namna moja au nyingine alikuwa anahitaji goli kwenye mchezo ambao una ushindani mgumu ili mradi kuanza kuboost confidence yake, na naamini sasa hivi Prince Mpumelelo Dube confidence yake inaanza kurejea na kitu ambacho kinaanza kujengeka kwa Dube baada ya kufunga kwenye back to back match. Katoka kufunga Lubumbashi Kongo na TP Mazembe, anakuja kwenye mchezo wa ligi, anatumia nafasi 3 kati ya 4 alizozipata, anakwamisha magoli 3 wavuni. Ni kitu ambacho kinaanza kurejea, anaanza kurudi kwenye ile hali yake ya kawaida ya kujiamini. Prince Mpumelelo Dube si mchezaji mbaya, lakini kilichokapotea kwake ni ile hali ya kujiamini, kuweza kuzitumia nafasi anazozipata kuzikwamisha wavuni. Yaweza kuwa leo hii ukawa mwanzo wa safari ya Prince Mpumelelo Dube kuanza kufukuzia mbio za kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu ukizingatia bado Yanga wana mizunguko ambayo hawajaimaliza kwenye raundi hii ya kwanza, na mtu ambaye anaongoza kwa magoli ni Elvis Balanga Lupia ambaye ana goli 7. Leo Prince amefunga goli 3. Ina maana utofauti ni goli 4. Goli 4 kama Prince ataendelea na fomu hii ambayo tunaanza kuiona sasa hivi kwenye hizi mechi mbili back to back akiwa anaingia kwenye score sheet, naamini kwamba ana uwezo wa kufikia pale kwenye goli 7 kabla hata Yanga hawajapinduka kuelekea raundi ya pili. Lakini yote kwa yote anahitajika kuwa na consistency kwenye hichi ambacho anakifanya, kwa sababu washabiki wa Yanga walikawa wakamsubiri Prince Mpumelelo Dube, hatimaye leo amekata kiu ya washabiki wa Yanga kwa kile ambacho walikuwa wanakiamini kipo kwenye miguu ya Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo swala la kusema kwamba uwanja tuliweke pembeni, tunachoamini kwamba ni performance ya mchezaji na kuyafanyia masahihisho yale ambayo alikuwa anaamini anayakosea kwenye eneo la mwisho la uwanja. Na kazi ya walimu tuwapongeze kwa namna moja au nyingine, hata kama kuna mtu ambaye walimtafuta kwa ajili ya psychology ya Dube kwenye kipindi ambacho alikuwa anapitia kigumu, na anastahili kupongezwa. Hata viongozi ambao walisimama bega kwa bega na Prince Mpumelelo Dube kwenye kipindi kigumu alichopitia mpaka sasa hivi amekaa sawa, pia nao wanastahili pongezi, kwa sababu kuna nyakati nyingine mchezaji kama huyu mnaweza mkamkatia tamaa na mkafikia hata wazo la kufikia kumwacha kutokana na hali mbaya ambayo alikuwa anapitia. Lakini kwenye hizi siku za karibuni tumeona performance yake inaanza kurejea. Katikati hapa Dube alipitia nyakati ngumu sana. Kuna muda si tu kufunga ilikuwa kwake, hata kucheza vizuri alikuwa acheze vizuri. Kuna baadhi ya mechi Prince alikuwa akiwa na mpira mguuni anakosa hata ile hali ya kujiamini, lakini kwenye hizi mechi mbili tunaona kuna baadhi ya vitu vinabadilika. Kwa hiyo mimi nadhani hili ni jambo jema kwa Young Africans kupata matokeo kwenye mchezo wa leo, kwa sababu inaendelea kuboresha kile ambacho anakiamini, kutetea ubingwa wao wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao waliutoa msimu uliopita. Na pia ni jambo jema kwa mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube, kwa sababu sasa hivi confidence yake itazidi kujengeka. Anaamini nimefunga dhidi ya TP, nimefunga dhidi ya Mashujaa. Mimi nitoe tahadhari kwa timu ambayo inakuja, wanapaswa kuwa makini, kwa sababu Yanga sasa hivi hahitaji kuangusha alama yoyote ile, kwa sababu akiangalia mbio za mpinzani wake Simba Sports Club na yeye jinsi ambavyo anacheza, anaamini kwamba kama ataangusha alama basi inaweza ikawa bye bye tena.
Sawa, Nira yeye amesema haamisha Simba ni Yanga na kinachowapa Yanga pressure ni Simba.
Yes.
Umeona sasa, nilikuwa naamini muda utafika na Dube ataweza kupata matokeo. Ali,
Naam.
ni kwamba Dube hakuwa na watu sahihi wa kumwekea mipira Ama ndo kama alivyosema Nira kwamba tulikuwa tunasubiri tu wakati wake ufike, kama ambavyo tunaamini kadari ya Mwenyezi Mungu huwa inakuwepo kwa katika kila mtu katika mahala popote.
Binafsi naamini wanasema form is temporary but class is permanent, ambacho kitu ambacho kilikuwa kina miss kwa Dube ni hiyo performance yake kwa ndani ya uwanja, lakini Dube asha prove kwa miongoni mwa wachezaji ambaye wana ubora mkubwa sana kwa hapa nyumbani Tanzania, kwa jinsi ambavyo alikuwa amehudumu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ashaikuwa second top scorer, nadhani ni second top scorer kwenye ligi kuu, kwa maana kwamba kwa nyuma ya John Bocco pamoja na Mushimba Mugaru, yeye akawa nafasi ya tatu, lakini yeye ndiye mchezaji ambaye conversation rate yake ilikuwa kubwa sana, kwa maana kwamba idadi ya michezo ambayo alikuwa amecheza na idadi ya magoli ambayo alikuwa amefunga yalikuwa ni magoli mengi sana ambayo ameweza kuyafunga. Kwa binafsi, kitu ambacho Dube alikuwa na miss ni hiyo performance yake, na sio kwamba Yanga alikuwa hawatengeneze nafasi. Yanga alikuwa anatengeneza nafasi. Rejea game ya Kagera, Yanga alitengeneza nafasi. Ni Dube yeye mwenyewe tu kwa kuwa hakuwa na form, hakuwa na performance nzuri, alishindwa kuzitumia hizo nafasi. Kwa hiyo Yanga bado aliendelea kutengeneza nafasi hata kipindi ambacho Dube hayuko sawa. Kipindi hiki unaweza kusema kwamba Dube anaanza kuonyesha ile class yake ambayo tumeshaizoea, ile class ambayo tunaifahamu kwa Prince Dube. Nadhani hii hat-trick ya leo Yanga ndio kitu ambacho alikuwa amekitolea pesa nyingi ili kuweza kupata huduma ya Prince Dube. Kwa kuwa kila mtu alikuwa anaamini kwamba Dube ni miongoni mwa washambuliaji ambaye alikuwa na ubora mkubwa sana. Msimu uliopita Young Africans, moja kati ya eneo ambalo lilikuwa limezalisha mabao machache ilikuwa ni kwenye idara ya ushambuliaji, kwa maana kwamba wale washambuliaji asilia. Eneo la forwards kwa maana ya viungo washambuliaji walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufunga. Nazungumza Stephane Aziz Ki alikuwa anafunga sana na ndiye alikuwa top scorer. Nazungumza sijui akina Pacome, akina Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya walikuwa wanafunga, lakini idara ya ushambuliaji ya Yanga ilikuwa haifungi. Kwa msimu huu Young Africans wakataka idadi yao ya magoli yatawanyike yawe sehemu nyingi zaidi ndani ya uwanja, kwa maana kwamba viungo wafunge, then washambuliaji wafunge. Nani ambaye anaweza kuja kusaidia kuweza kuhakikisha kwamba Yanga wanafunga mabao kutoka kwenye idara ya ushambuliaji? Alikuwa ni Prince Dube. Na kwenye pre-season ni kama alionyesha kwamba ana uwezo wa kufanya hiki ambacho amekifanya. Rejea pre-season ya kule South Africa, Prince Dube alikuwa bora sana. Akaenda na ile form mpaka kwenye ngao ya jamii. Prince Dube alikuwa bado miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa na uhatari mkubwa sana. Nadhani kwenye semifinal dhidi ya Simba alipika bao, kwa maana aliassist bao la Maxi Mpia Nzengeli. Kwenye finali nadhani aliweza kufunga bao kwa mchezo dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo matarajio yalikuwa makubwa sana kwa Prince Dube, lakini bahati mbaya wakati wanakwenda kwenye ligi mchezo wake wa kwanza haukuwa mzuri sana. Pia kwenye michuano ya kimataifa fomu yake ni kama ilikuwa imepotea kuanzia hapo. Kwa hiyo watu, moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanavilalamikia ni ile performance ambayo wameizoea ya Prince Dube. Kwa hiyo kwangu mimi leo Dube kufunga hat-trick haiwezi kuwa story, kwa kuwa Young Africans hiki ndicho kitu ambacho walikwenda kukitolea pesa nyingi sana. Kama unakumbuka Azam FC, moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanavizungumza kwa maana kwamba ili waweze kumwachia Prince Dube zilikuwa zinahitajika shilingi milioni 700. Sidhani kama Dube peke yake aliweza kuzitoa. Inawezekana pia hadi uongozi wa Young Africans ili kupata huduma ya Dube waliweza kumchangia kwenye hizo pesa ili waweze kumpata Prince Dube. Kwa hiyo kufunga hat-trick kwa Prince Dube haiwezi kuwa story, kwa kuwa ni mchezaji ambaye ana talent kubwa, ana uwezo wa kufunga. Kwa kwangu mimi kufunga Dube ameonyesha tu kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji bora, na kilichokuwa kina miss kwake ni form, lakini class yake kwa hapa nyumbani Tanzania bado yuko pale pale.
Klasi ya Dube bado iko pale pale.
Trick leo amefunga yes, amepiga mabao matatu.
Hiyo ndo habari ya mjini. Yaani habari ya mjini ni hat-trick ya mwana mfalme.
Ehe, lakini ukiangalia mabeki wa Shujaa wamempa magoli, wa Mashujaa wamempa magoli.
Wamempa nani?
Yani wamefanya makosa mengi, yani makosa ambayo walikuwa wanafanya kwenye eneo lao yamesababisha leo hii wapigwe hizo hat-trick. Yani Dube aondoke na mpira leo hii.
Makosa ya mabeki wa Mashujaa Ame na wenzake.
Yes. Walikuwa wajipangi vizuri. Yani jinsi ya kuzuia, walikuwa wanusi hatari mapema. Hii ikasababisha Dube sasa leo aibuke shujaa. Hichi nampongeza, lakini kuna kitu ambacho nimekiona kwake, amebadilika hata leo ukimwona, yani body language yake ilikuwa inaonyesha kabisa ni mchezaji ambaye tayari anaamini ninaweza kufanya kitu fulani. Lakini mi naamini kama walinzi wa Mashujaa wangekuwa makini kuzuia mianya yoyote leo hii, kutokuwa wanafanya makosa ambayo walikuwa wanayafanya leo hii. Ulikuwa unaona kuna muda mpira unaanguka kwenye box lao, hakuna mtu yoyote, yani ni Dube na golikipa wao. Hebu rejea goli la kwanza. Dube ameanzisha shambulizi kutoka katikati ya uwanja, halafu yeye anakimbia kwenye box. Kwa mtu yoyote ama kwa mlinzi yoyote anayejua Anajua kabisa huyu ni mshambuliaji wa kati ambaye ameshazoea kuumiza magolikipa. Lazima alikuwa anapita kwenye njia yake, lakini hakuna mtu aliyofanya hivyo. Mwisho wa siku anaingia ndani ya sita, anaweka mpira nyavuni. Rejea goli la pili, wakati Mzize anapiga ile heda, walikuwa walinzi watatu katika lile eneo, wote wamesinzia. Na goli la tatu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni mechi nzuri sana, lakini haya mabao yote matano yamepatikana kwa sababu ya makosa mengi yaliyokuwa yanatokea kwenye eneo la kuzuia.
Backline.
Yes, unaposema sawa Komeni amefungisha. Kwa nini Ibra alitoa Boko goli la kwanza? Yeah. Haya, goli la pili, kwa nini walimruhusu shoot yule mfungaji? Ni vitu ambavyo kwa wachezaji wakubwa hawataki kufanya makosa kama hayo, kwa sababu mwisho wa siku unawaonyesha wapinzani kwenye mechi za kimataifa, wanaona kumbe huyu tunaweza kushoot. Sasa Ashum Diarra hayupo kwa muda mrefu, wataishi katika maisha gani?
Diarra ana shida gani?
Yeah. Kwa hiyo yani asi amepata majeraha.
Matatizo ya nyama za paja wiki 6.
Yeah.
Wiki 6.
Yeah.
Okay.
Ina maana ni muda mrefu, ina maana hata klabu bingwa inawezekana itakuwa imeshaisha.
Yes, group stages za klabu bingwa nadhani watakuwa washakamilisha.
Yeah. Hiyo washakamilisha. Sasa maana yake watakuwa wanaenda na Msheli, watakuwa wanaenda na nani? Na Komeni Abubakar. Ukiwataja magolikipa wawili kwa level hawezi kumfikia Diarra hata nusu.
Hapo tukisimama sasa kati ya Komeni, mchezaji wetu wa Sinza Star na declare interest kabisa. Ametokea na Msheli.
Sikiliza, yani
Zungumza tu Mwayombo.
kutoka moyoni mimi hapa.
Kwako Emmanuel.
Yani katika vijana ambao naamini watakuja kufanya vizuri kwenye mpira wa Tanzania wakipewa nafasi ya kutosha, ninakwambia ni Abu Twalibu Msheli. Yani kwangu mimi Komeni anacheza ndio, mimi sipo kwenye uwanja wa mazoezi wa Yanga I say, lakini Komeni hamuwezi Abubakar Abu Twalibu.
Abdultwalib Msheli.
Hamuwezi Abu Twalibu Msheli kwa sababu ameshatuonyesha akiwa Yanga anacheza. Si semi amefungwa magoli ya kizembe golikipa, hapana. Ni kitu cha kawaida inatokea. Hata
Na moja ilikuwa fataki ile.
kipa wakina Nira wa Arsenal wanatunguliwa goli kama zile, ni vitu vya kawaida sana. Hata juzi juzi hapa bwana mdogo huyu Kelleher wa Liverpool ameruhusu goli la tatu la Newcastle lile pale kwa staili kama yani ni mpira ambao wangeweza kuucheza, ni vitu vya kawaida.
Yes.
Lakini mimi kwa wale magolikipa wawili, I say namba moja yangu pale ni Abu Msheli.
Abu Twalib.
Yeah.
Watu wanasema haiwezekani ni sehemu gani leo na wapi Yanga ambapo palipwaya katika mchezo wa leo, na ukizingatia waliweka mziki wao ulikuwepo ule, kwa sababu Yanga aliyeko ndani mziki, aliyeko nje mziki.
Yes, yeah.
Wapi ambapo Mashujaa walikuwa bora na wapi ambapo Yanga wao leo walifanya makosa?
Kwa kuangalia kwa Mashujaa, moja kati ya sehemu ambayo walikuwa bora sana ni kwenye idara ya midfield. Unajua kuweza kuruhusu kupishana na Young Africans kwa muda mrefu na usipate madhara makubwa kama haya ambayo ameyapata, unaweza kuona kwamba palikuwa pana kazi kubwa sana ambayo imeweza kwenda kufanyika kwenye idara ya midfield. Wakina Mtui pamoja na wenzake kwenye idara ya midfield, wakina Uromi, wakina Hassan Ali Shed, wakina Uromi wamefanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba kuwapa mchezo mgumu sana Young Africans, na kila mtu anajua kwa maana kwamba Young Africans moja kati ya sehemu ambayo ndio base yao kubwa ni kwenye idara ya midfield.
Hassan Ali Cheda na David Uromi.
Ili uweze kuwa beat Young Africans, maana yake wanahitaji pia kuwa bora sana kwenye idara ya midfield. Na leo walikuwa bora sana kwenye idara ya midfield. Moja kati ya sehemu ambazo walikuwa wanaanzisha mashambulizi yao ilikuwa ni kupita ndani, walikuwa hawapiti sana pembeni, walikuwa wanataka kupita ndani pale pale ili kuweza kurahisisha mashambulizi yao. Na ukiangalia Young Africans, nani ambaye anafanya kazi kubwa sana ya kuregain possession? Leo alikuwa anamkosa mtu kama Mudathir Yahya ambaye ni bora sana kwenye kuregain possession. Mara baada ya Young Africans kupoteza mpira, mtu ambaye ana uwezo wa kukimbia umbali mrefu kwa ajili ya kuweza kurejesha mpira kwenye maa ya Yanga ni Mudathir Yahya. Basi Duke Abuya sio mzuri sana kwenye hilo eneo. Khalid Aucho anacheza nyuma kidogo, kwa hiyo mpira ukipotelea kwenye zone ya Mashujaa, ilikuwa Mashujaa wanaweza wakarecover na wakachukua mpira na wakafika mpaka kwenye lango la Yanga, kwa kuwa hapa katikati hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kufanya hizo shughuli za kupora mpira. Pacome Zouzoua sio mzuri kwenye kupora mipira, Aziz Ki sio mzuri kwenye kupora mipira. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa Mashujaa kuweza kutoka kwenye eneo lao kwenda mpaka karibia kwenye uso wa goli la Young Africans. Na kitu hicho ukiona kwamba kwao ni ngumu sana kuweza kuuvunja ule mstari wa klabu ya Young Africans, mstari wao wa ulinzi. Lakini wanamisi Djigui Diarra ambaye ameprove kwa ni miongoni mwa magolikipa bora. Kwa kitu gani ambacho mwalimu anahitaji kuweza kukifanya? Mechi nyingi ukiangalia za Mashujaa ambazo alikuwa anacheza, Richard Uromi alikuwa anaanzia bench, David Richard Uromi, lakini leo alianza kwenye kikosi. Kwa nini ameanza kwenye kikosi? Kwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye kama tutashindwa kuuvunja ukuta wa Yanga, basi kuna mtu ambaye anaweza Wa kupiga kutokea mbali, na ndicho kitu ambacho kilitokea. Nadhani ilikuwa ni kipindi cha kwanza mwanzoni, kama sio kipindi cha pili mwanzoni, amepiga shoot ambao limekwenda kusababisha bao, kwa maana kwamba kwenye maeneo ambayo unajua kabisa kwamba beki ametoka kufanya clearance, japo ilikuwa ni poor clearance ambayo alifanya Ibrahim Bacca, goalkeeper anticipation yake haikuwa nzuri, ameweza kupiga na ameweza kupata bao. Goli la pili pia ilikuwa ni la namna hiyo hiyo, kwa kuwa kwamba hatuwezi tukafika mpaka kwenye eneo la mwisho mara nyingi kama Young Africans wanavyofika kwenye eneo letu, basi tujaribu kuweza kupiga kutokea mbali. Goli la pili pia Idrisa Stambuli anaona kabisa kwamba hapa nikitaka kudrive mpira kuingia kwenye box ni ngumu, wanaweza wakapora mpira, wanaweza wakablock mpira. Kwa kitu gani ambacho anatakiwa kufanya ni kuweza kushoot. Ameshoot, ameweza kwenda kupata bao. Kwa hiyo kwangu mimi ukiangalia Mashujaa United, kitu ambacho aliweza kufanikiwa leo pamoja na kocha wao Baresi ni namna gani ambavyo wataenda kupishana na Young Africans katikati mwa uwanja, kwa kuwa timu nyingi huwa zinaamini ili uweze kucheza na Young Africans.
Alishikilia hapo hapo kwenye kuamini namna ya kucheza na Yanga kwenye line hapa.
Baresi kwa nini alikuwa anataka kucheza na back 3? Moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anaviangalia, Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo ina viungo washambuliaji, na alikuwa anaamini leo mtu kama Pacome Zouzoua hatacheza wing. Alikuwa anaamini kwamba Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki watakuja kucheza kama namba 10 wawili. Kwa hiyo wakicheza kama namba 10 wawili, maana yake automatically watakuwa wanakesha sana kwenye ile D ya wapinzani. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambayo watakuwa wanachukulia mipira. Kwa hiyo ili uweze kuwazuia hao wachezaji, maana yake lazima uwe na idadi kubwa ya watu. Utakuwa na viungo wako wakabaji wawili, zenu kutoka kwenye kuwa na viungo wako wakabaji, zenu nyuma yao uwe na watu watatu ili kuweza kuzuia ile uhatari ambao yuko nao, ule uhatari ambao wako nao viungo washambuliaji wa klabu ya Yanga, kuweza kuwazuia kina Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki kwenye eneo la uso wa goli. Maana yake hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari zaidi wakiwa na face goal lako. Kwa hiyo mwalimu alitaka kuanza na back 3, then awazuie huo ubora wao. Then pembeni nikicheza na wing back, hii itakuwa inamsaidia mwalimu kwenye kufanya coverage kwa mafullback ambao watakuwa wanakuja, kwa maana ya kwamba mwalimu anataka aanze kuwazuia mafullback wa klabu ya Yanga ambao wamekuwa na sifa ya kuoverlap, kusogea kwenda kusaidia mashambulizi, kwa maana ya kwamba Yao Kouassi Attohoula pamoja na Kibwana Shomari ambaye leo alikuwa anaanza, hawa mafullback waanze kuwakabia kwenye eneo la juu zaidi, sio mpaka wafike kwenye eneo lao la mwisho, kwa maana ya kwamba zuia mafullback wao kuanzia kwenye eneo la juu, then kwenye eneo la uso wa goli hapa hakikisha unakwenda kuwazuia wakina Pacome Zouzoua, wakina Mudathir, wakina Stephane Aziz Ki kwenye uso wa goli, washindwe au wasipate hizo options za kupiga pasi pembeni, au wasipate nafasi ya kupiga pasi kwenda kwa Prince Dube ambaye ndiye alikuwa anacheza kama mshambuliaji kiongozi, yeye pamoja na Clement Mzize. Hicho ndio kitu ambacho alikuwa mwalimu anakitaraji, lakini bahati mbaya kwake ni Young Africans leo hawakuja kucheza na 4-3-3 au 4-4-2 ambayo 4-3-3 ambao Young Africans 4-2-3-1 ambao Young Africans wamekuwa wakiendelea kucheza, kwa maana ya kwamba viungo watatu washambuliaji, viungo watatu washambuliaji ambao ni Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama pamoja na Stephane Aziz Ki. Leo mwalimu alikuja kucheza na 4-4-2 flat, kwa maana ya kwamba Mzize pamoja na Dube kwenye eneo la namba 9 na namba 10, then akampeleka pembeni Pacome Zouzoua, sehemu ambayo ilikuwa inawapa shida sana Mashujaa kuweza kumdhibiti Pacome Zouzoua, kwa kuwa leo alikuwa hachezi sana kwenye eneo la ndani, muda mwingi alikuwa anacheza wide, sehemu ambayo wao wamemtoa fullback wao wamempeleka juu kucheza kama wingback, muda mwingi ambapo fullback wao anakwenda juu, yeye ndio kipindi ambacho Pacome Zouzoua alikuwa anapewa mipira. Kwa hiyo ilikuwa inawapa shida sana upande ambao alikuwa anacheza Pacome Zouzoua. Kwa hiyo binafsi nadhani plan mwalimu wakati anafanya match analysis kabla ya kuelekea kwenye mchezo alikuwa anajua kwamba anakwenda kucheza na Yanga ambayo watakuja kucheza na 4-2-3-1, na operations za hao wachezaji wawili Aziz pamoja na Pacome Zouzoua zitakuwa zinafanyika mbele ya uso wa goli. Lakini alipokuja uwanjani hali ilikuwa ni tofauti, kwa maana ya kwamba anamkuta Aziz peke yake ndio yuko ndani, lakini Pacome yuko nje. Kwa hiyo akawa na struggle upande mmoja ambao Pacome atakuwa anacheza, akienda kulia alikuwa na struggle fullback wao wa kulia, wingback wao wa kulia, akienda kushoto wingback wao wa kushoto anapata shida, kwa kuwa Pacome yeye alikuwa anakesha zaidi nje na kuweza kuutanua au kufanya stretching ya ule ukuta wa Mashujaa. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinawapa shida sana klabu ya Mashujaa. Lakini all in all leo alikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa ni positive, namna ambavyo walikuwa mara baada ya kupora mipira walikuwa hawawapi tena Young Africans mipira kiwepesi, kwa maana ya kwamba walikuwa wanabaki na mpira, wanatunza mali. Shambulizi lao likianzia golini kwao, walikuwa wanahakikisha kabisa kwamba lazima livuke mstari wa katikati liende likafie, iwe ni goal kick au iwe goalkeeper amesave, au hata kama litakwenda kuvunjikia basi lisivunjikie karibu na uso wa goli wao, kwa kuwa Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa ni hatari zaidi kwenye counter attack, kwa maana ya kwamba Yanga ambapo Wamekuja kushambulia kwa idadi kubwa ya watu, then ukaopora mpira ukawa unataka kwenda kushambulia na wewe pia uongeze idadi ya watu kwenda kuwashambulia, unaacha space. Yanga wakipora mpira ndio sehemu ambayo Young Africans wamekuwa hatari. Leo wao walichokuwa wanakitaka, kwa maana kwamba tengeneza shambulizi taratibu. Ukitengeneza shambulizi taratibu, maana yake hauwezi hata ukipoteza mpira bado unakuwa na idadi kubwa ya watu, lakini ukitaka kushambulia kwa haraka, maana yake unajiweka kwenye kasi pia na wewe kutaka kushambuliwa kwa haraka, sehemu ambayo Young Africans wamekuwa na hatari na sehemu ambayo Young Africans wamenufaika kwa kupata mabao mengi kwa namna hiyo.
Sawa, asante Ali na Goro Abudi ameweka tu emoji za kucheka, amefurahi sana. Lucas Mitalami kutoka Arusha, nikiwa Kenya Nairobi. Tunashukuru Mungu kwa mambo kwa mshambuliaji wetu Dube kuifumua leo. Mama Roja, hongera sana chama lake kwa ushindi. Yanga oye, Yanga bingwa. Mesha Kisakila anasema hongereni wananchi. Goro Abudi Dube hatari, ndio wameanza, ila we Dube ni hatari. Sawa. Laudi Aizoni kutoka Rukwa Sumbawanga Igonda, huyu amesema kuhusu Ateba, mwambie wao wasababishe penati na wao ampe apige. Mesha Kisakila, hongera wananchi. Na Simon Joseph, Yanga leo haikuwa rahisi kufungwa lakini wameangusha goli. Okay, takuja kupitia tena ujumbe ambao umeandika kwenye kurasa wetu wa kuna mtu amesema hapa Ibra Bacca kachoka kwenye Facebook.
Yeah. Hapana, mimi siamini kama Ibra Bacca amechoka. Ila mimi naamini ni kitu cha kawaida. Kwa lile tukio ambalo limetokea leo, yeye ndo alimpasia Ulomi akaenda kuweka mpira nyavuni. Je, kama Ulomi asingeshuti vile, kwa sababu kwa mchezaji mwingine asingeweza kupata akili ya kupiga vile, lakini Ulomi kwa sababu aliona nimepata nafasi ya kuona uso wa goli akashuti, mpira ukaenda nyavuni. Kwa mimi siamini kama Ibra Bacca amechoka. Yaani bado ni mchezaji wa kiwango cha juu sana. Ya, isipokuwa ni makosa tu ambayo yule ni binadamu hatumii mafuta ama umeme. Ingekuwa anatumia umeme anafanya kumchaji. Unasema bwana wewe usifanye makosa. Kwenye mpira wa miguu ni kitu cha kawaida. Yaani kuna siku mchezaji anakuwa na siku nzuri kazini, lakini siku nyingine inatokea hali kama ambayo imemtokea Ibra Bacca leo hii. Kwa hiyo kwangu mimi sina shaka kabisa na safu ya ulinzi ya Yanga. Mimi wasiwasi wangu tu ni golikipa. Kwa upande wa Yanga ni golikipa tu. Yaani ndio maana kwa muda nilikuwa naangalia mpira na wewe nilikuwa nakwambia kipigwa imo. Maana nilikuwa nikiangalia, yaani mimi sehemu ambayo Yanga naamini inaweza kasema ni goalkeeping tu. Lakini kwenye safu yao ya ulinzi kwenye kuzuia hapana. Bado Yanga wako vizuri sana. Unajua Diarra, Djigui Diarra amekuwa akiibeba Yanga kwenye mechi nyingi sana. Yaani kuna mechi ambazo akikaa langoni yeye unaona timu ibidi ifungwe goli, lakini yeye ndo anaiokoa. Lakini sasa leo hii hawakuwa na golikipa wa aina hiyo. Yaani hawakuwa na golikipa ambaye unaweza kusema sasa tumwachie mzigo mzito aibebe timu, ni ngumu. Japokuwa kipindi cha kwanza kuna saves aliifanya ile, ilikuwa ya Balama Mapinduzi ingeweza kwenda nyavuni.
Yeah. Ile alienda kublock, nadhani ni Dickson Job aliblock, yeah.
Ni Job, Dickson Job. Yeah. Lakini siku zote kwenye timu yoyote ile lazima wako kunakuwa na golikipa namba 1, afu hao wanaofuatia wanakuwa kawaida. Ndio maana yule akaitwa namba 1. Afu kumbuka kama moja ya namba ambayo huwa ibadilishwi ni magolikipa. Sababu kwanza huwa hawapati injury sana. Ukiona golikipa ameanza kupata injury sana, maana yake amecheza muda mrefu. Mfano tu si Alisson Becker huyo hapo, Manuel Neuer amecheza muda mrefu, lakini inafika muda sasa mwili unakata.
Mwili una
Ni sawa na Djigui Diarra, ametoka kwao amecheza sana, amekuja Yanga ikawa ni kaonekana
yeah.
Ametumika takriban misimu mitatu.
yes, anacheza yeye tu, anacheza tu. Ni kitu cha kawaida hivi sasa na yeye kupata injury. Kwa sasa hawa wanaopata nafasi hivi sasa waitumie hiyo nafasi ya kuonyesha ubora wao. Ila mimi kwa Komeni na Msheli, nitaenda na Msheli bwana.
Man of the match katika mchezo wa leo ni sasa, yani wewe unaamini kwamba Kibwana uwezo umeisha?
Mimi naamini hapana. Unajua Yanga walikuwa wanateseka upande wa kushoto.
Sasa kwa nini alikuwa anawekwa benchi?
Na siku zote nilikuwa nazungumza hapa, Kibwana yupo.
Alafu leo Chama hajacheza leo.
Majeruhi.
Majeraha. Yaani ule upande wa kushoto mimi nilikuwa naamini Kibwana Shomari kwa sababu alishaonyesha, ashacheza kipindi cha Nabi, hata katika mechi za kimataifa alikuwa anaonyesha kabisa anaweza kucheza ule upande na Yanga ikapata mafanikio. Kwa mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kwa nini apati nafasi ya kucheza, lakini Sead Ramovic amekuja ndani ya timu hii. Nafikiri alikuwa anamwangalia kwenye uwanja wa mazoezi, amemuona leo ameonyesha performance kubwa kabisa katika mchezo huu dhidi ya Mashujaa. Naamini ataendelea kucheza zaidi. Kibwana ni kijana wa Kitanzania na wote tunajua ubora wake. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanapambana, wanaamini anaweza akafanya makubwa kwenye ulimwengu wa soka. Kumbuka wenzake kina Job ameshajihakikishia nafasi pale. Sasa kwa sababu amekuja kocha mpya, Leo ameonyesha, basi hata kimpa nafasi katika mechi inayofuata na mimi ataendelea kumuonyesha hivi hivi ili mwalimu aendelee kumwamini zaidi. Mwisho wa siku anaweza katengeneza utawala ule upande wa kushoto kama Chadrack Boka na umia umia, Kibabage anapanda na kushuka.
Kwani Boka alinunuliwa pancha leo? Boka alileta pancha.
Mimi si ndo alikuwa anamweka benchi Valentino Mau.
Sasa imekuwaje? Imekuwaje?
Mpira tu. Mpira tu.
Hali ya hewa.
Maana Nouma tena naona anaonekana ndo kama amewaka hivi. Na wakati ligi inaanza aliwaka nani?
Yeah, Mayday, Mayday.
Shadrack.
Yes.
Bwana
Sema unajua wakati mechi inaendelea, wakati Kibwana anauwasha jukwani nilikuwa namwangalia.
Ali, shikilia hapo hapo, tuko na mwakilishi hapa. Hello?